Leo ni Jumatano tulivu ya tarehe 21 mwezi wa 5 2025. So imekuwa ni Jumatano ambayo ina mkusanyiko wa stori nyingi kinoma noma hivi za burudani. So kupitia hapa InfoPlasi Media ya Story Code, moja kati ya story ambayo tunayo ya kiburudani zaidi, yani inamhusu Diamond Platnumz baada ya siku hii ya leo kuwa na press conference, na of course kwamba mambo mengi sana alizungumzika pale kwenye ukanda wa burudani. Lakini pia akwepo mwenyewe Diamond Platnumz alikuwa na bosi wake Salamu S.K na mambo alikuwa ni mengi kinoma noma. Diamond Platnumz yalizungumza kwamba msanii bana akihitaji kuondoka pale kwenye record label WCB basi lazima alete mtonyo, lakini pia kama kuna msanii ambaye yuko pale kwenye record label ya kwake alafu design kama analeta mazingira fulani hivi ya ukiburi, basi lazima alete mtonyo, alafu mambo mengine pia yaende vizuri. Tukirudi huku kwa Salamu S.K, alizungumza na kusema kwamba tangu record label ya Wasafi ama WCB ianzishwe basi hawajapata faida kinamna moja ama nyingine, ni hasara tu, ila wanaopata faida mara nyingi wanakuwa ni wasanii ambao wanamilikiwa kwenye record label hiyo yani. So huu mchongo mzima nimekuandalia hapa kwenye InfoPlasi Media, kila kitu ambacho kilipatwa nafasi ya kuzungumza kwenye hiyo press ambayo ilifanyika leo pale jijini Dar es Salaam.
Kwenye haki nazungumza. As Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei la msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua. Wanajua nguvu ambayo naiweka kwao, wanajua mapenzi nayoweka kwao, wanajua love nayoweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni ukijana katoka hapa, acha nimpushi, familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia damu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na nimefanya hivi. Nimekukosea wapi? Basi pata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yaani mtu ambao kwa sababu mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo, wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela lebo, wanaelewa hapo. Mimi nachukua ndugu zangu, familia yangu, yani hii ni familia yangu. Na mtu akinikosea naumia, naona ha kweli au kibasi sawa. Na ndio maana tunakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki kupata shilingi 10, mdogo wangu. Mbosso tumeishi vizuri sana. Sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, ananipenda, yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anafanya shilingi ngapi sasa? Milioni 50 show moja. Kwa katika milioni 50 kama na 60 pale na maana langu pale milioni 30. Na kiasi usomwa na show. Kuna maana zile 30 30 zangu zilikuwa nazisomba. Lakini mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kulete roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwambia sasa basi mimi nakurelease. Nakwambia sasa yeye kuja uko tayari Mbosso.
Ndio maana nataka niweke ili mlipeleke vizuri, si ndio? Kwa unaingia mkataba makubaliano 50-50, si ndio? Ina maana imeingia milioni, katika milioni inaingia kwanza nachukua mimi 50 yangu, mimi si ndio nimeinvest, nachukua 50 yangu. Alafu anairudisha hela ile ambayo investment ni wewe, ile 50 yako, sio kwenye 50 yangu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio mikataba yote duniani ilivyo. Sasa nakupa mkataba wa Wasafi ukoje? Mkataba wa Wasafi ulivyo, sawa? Imeinvestiwa 100, ikiingia 100 msanii anachukua 40 bila kurudisha chochote. Katika ile investment 60 inatakiwa ikaingie pale. Ukiangalia mpaka tukigawana ile 60 wenyewe, anapata faida nani? Eh? Mbona mnaongea pole pole? Sijui umeelewa vizuri eh? Na mimi baada ya hapo nikamwambia Diamond, mimi hii biashara unachofanya ni kazi kama NGO, ni bora ungeandika Wasafi NGO ya wasanii. Kwa sababu hakuna faida tunachopata wao. Kwa sababu leo anakuja msanii ana hit nyimbo, anapata hela, anaanza kuchukua hela. Sisi tumekaa pale uongozi tumeumiza vichwa, napata pasenti 5 au pasenti 10, yeye kachukua 40, tumemtoa huko, harudishi yoyote hapa. Sasa inakuwa ni alafu mtu anatoka hapo anaenda kulalamika. Sasa kuna msanii hapa Tanzania ameacha muziki kabisa, alienda, mtamtafuta wewe, mtamgoogle, mtamtafuta, simtaji jina. Alienda kwenye lebo za nje, Akajua tutafanya hivi, akachukua hela. Baada ya kuchukua hela akaiona ni ya kwake. Kwenda kuinvest, akainvest kidogo, ingine katumia. Baada ya kutoa kila jimbo, watu wanachukua hela zao tu.
Asilimia 18 akachukua.
Yeah.
Asilimia 18.
Anachukua asilimia 18 tu.
Lebo inachukua asilimia 82.
Lebo inachukua asilimia 82. Kaacha mziki, kaona bora niache mziki kwa sababu hamna tena kuendelea. Sasa kwa hiyo natakiwa muelewe sisi tunavyofanya kama Wasafi tunajaribu kukuza vipaji ili watu waende mbele. Hatutaki kumnyonya mtu wala nini.
Unajua ilivyo makubaliano ni namna ya kuishi tu watu. Alafu tu mikataba sio issue ya big deal. Ila ukitaka kujifanya wewe kiburi watakuleta juu. Ndio inakuwa iko hivyo tu. Basi hivyo.
Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Una uwezo wa kuacha comment kwako hapo chini kwenye uwanja comment. Tuangalie michongo yote miwili imekaaje kaaje kati ya Salamu SK pamoja na msanii wake anayemeneji hapa, anamzungumzia Diamond Platnumz, Chibu D, Chibu Dangote. Dondosha comment kwako hapo, lakini pia kama bado hauja subscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe kisha like, share, comment. Tuendelee bana kupeana madini mazuri kama hapa ya stories za burudani. As you know, my name inaitwa LD Icon. Tembelea pale kwenye IG yangu, TikTok yangu, Facebook yangu. Tuendelee bana kushare upendo, alafu vitu vingine viende vyede yani. Sawa, bye bye, next time tutakutana tena kwenye chimbo la story code kupitia hapa InfoPlasi Media. Enjoy my man.